Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa Sifa Boxing Club Manzese, ebane, kwa kocha Edo Boy. Ebana, nimekuja hapa kwa ajili ya kuangalia mazoezi na maandalizi ya Osama Korosho katika fight itakayochezwa tarehe 14 mwezi wa pili hapo Village Bar maeneo ya Ubungo Maziwa. Ebana, fight hii ni kati yake Osama atakayecheza na bondia Abdallah Zamba. Ebana, fight ambayo kusema kweli ni nzuri, inayosubiriwa kwa hamu kubwa, mashabiki na wadau wapenzi wa ngumi ambao wanaisubiri kwa hamu kubwa sana. Hapa nipo na Osama Korosho ili tuweze kupata taswira halisi na picha halisi kuelekea fight hiyo, sababu kama maandalizi yake yanavyoendelea na yeye mwenyewe ataweza kueleza na kuzungumza kiundani zaidi. Mambo vipi?
Mambo poa kaka.
Inakuwaje?
Shwari kabisa.
Kazi kazi.
Kazi kazi, Mungu mwema bwana.
Habari za maandalizi?
Maandalizi yangu ni mazuri sana, lakini pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa support ambayo wananionyesha makocha na pia na mabondia wenzangu pamoja na mabondia wenzangu. Yaani kiufupi na jimu mzima inanipa support kwa ajili ya hii game. Kama unavyosema hii game ni mashabiki wanaisubiri kwa hamu sana, na kwa wapenzi wa ngumi pia wanaisubiri kwa bashasha kubwa sana, kwa sababu mpinzani uliokuja kwa muda mchache na unavutia watu wengi. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa support ya jimu yangu dua. Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sana na tunaomba Mungu tuweze kufika salama, na mara zote tunamwombea mpinzani wetu aweze kuwa salama leo, kesho na kesho kutwa pia mpaka ya game. Kwa hiyo tunawakaribisha mashabiki wote na wapenzi wa ngumi tokeze kwa wingi Village Bar pale Ubungo Maziwa, na imani mchezo mzuri. Mimi kama Osama Korosho nitaonesha pale, na imani na mashabiki nitazidi kuongeza, na wapenzi wa ngumi nitazidi kuwakamata, kwa sababu sijakuja kuimba bali nimekuja kuonesha mchezo wa ngumi na burudani mzuri kwa mashabiki. Hivyo tu.
Vipi mpinzani wako unamuonaje?
Mimi mpinzani wangu sitaki kumjua zaidi, bali tu namwombea dua. Sisi na yani mimi na jimu yangu Sifa Boxing tunamwombea dua awe kila siku za Mungu aweze kuimalika na aweze kuwa na afya njema, ili tufike siku ya Valentine Day pale Village Bar tuoneshe mchezo mzuri, na imani hiyo. Boxing bana ninavyoiona kuanzia sasa na hata nilipofika huko mwanzo, sasa hivi boxing imeamka sana, ina upinzani mkubwa. Kwa hiyo mabondia wengi wanafanya mazoezi kama tunavyoona mechi tatu nne zilizopita, kila fight unasikia kuna tatizo linatokea. Hiyo yote inadhihirisha kwamba mabondia wanafanya mazoezi ya kutosha kwa ajili ya kujiandaa na fight. Kwa hiyo sasa hivi mchezo wa ngumi imekuwa ni ajira kama ajira zingine, kama ilivyo football, yani mpira wa miguu na michezo mingine kiujumla. Kwa hiyo cha kuwashauri na kitu ambacho nimekiona ni juhudi tu ya mazoezi, kwa sababu sasa hivi ngumi ni ajira kama unavyoona viongozi wetu wa chama cha ngumi pia na serikali wanavyoitolea macho ngumi. Kwa hiyo imekuwa ni hamasa kubwa na imekuwa kitu kizuri sana kwetu sisi mabondia, kwa sababu inatusaidia kutoka hapa tulipo kwenda mbele zaidi. Kwanza napenda kuambia mashabiki zangu timu Osama Korosho, kabla hawajategemea kitu chochote, tumtangulize kwanza Mwenyezi Mungu mbele, sio kwangu tu, hata kwa mchezo, na kila mmoja anapigania ili mkono wa mashabiki zangu, tuombeane dua, tukaoneshe mchezo mzuri, lakini pia tuweze kushinda hii fight. Ina faida kubwa sana kwetu, lakini pia ina faida kubwa sana kwao mashabiki zangu, kwa sababu kushinda kwangu mimi ni manufaa kwao, lakini pia inakonga amani. Siku zikizidi kwenda, furaha itazidi kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo nachowaomba mashabiki zangu, hatujaahidi kitu. Kwanza tumtangulize Mwenyezi Mungu tuweze kushinda, lakini pia tumuombee mpinzani wetu aweze kuwa bora na aweze kuwa na afya njema, ili tukaoneshe mchezo mzuri na si tuweze kushinda vizuri. Naam.
Kazi kazi.
Kazi kazi bwana.
Hebu tuambie kuelekea fight ya Osama Korosho na Abdallah Zamba tarehe 14 mwezi wa pili pale Village Bar Ubungo Maziwa. Unaionaje na unaizungumziaje?
Bana, hii game na itakuwa ni game moja tafu sana, game ngumu itakuwa, lakini nashukuru sababu kijana wangu Osama Korosho tunamwandaa vizuri ili mradi aweze kukabiliana na Abdallah Zamba, sababu Abdallah Zamba ni bondia mkongwe. Ni bondia mkongwe, ni sasa na nyani alikwepa mishale mingi sana. Kwa hiyo sasa kutokana na hilo ilibidi jiandae vizuri kwa kijana huyu ili mradi mkongwe aweze kumsambaratisha vizuri yani. Bana, mimi nawaambia mashabiki waje watizame tarehe 14 mwezi wa pili, waje watizame fight moja tafu sana.
Waje kushuhudia, waje kuona uondo mzuri, mabondia wengi wazuri wapo, waje kufurahi na waburudike na ngumi ambazo zitachochezwa siku hiyo, wasikose yani. Bwana, mimi ninachoshauri bwana, kwanza kwa wadau waweze kutoa nani sana, waweze kutoa company sana endapo games zinavyotokea, waje kwa wingi, waje kushuhudia. Maana unapokuja washabiki na unawapa morali yani wachezaji yani, umeona bwana. Na wa makocha wenzangu naomba naye wajitahidi kutengeneza mabondia wazuri ili mradi ngumi ziweze kupanda juu zaidi yani.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.